Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amefungua mwongozo wa uombaji mikopo kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu nchini kwa msimu wa mwaka 2022-2023 kwa kutenga shilingi bilioni 570 kwa ajili ya mikopo, huku wanafunzi watakaosoma masomo ya Kiswahili kupata kipaumbele kupata mkopo kwa mwaka huu. Juma Kapalato na taarifa zaidi.
Akizindua mwongozo wa uombaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, Profesa Adolf Mkenda akataja sababu kwa nini wanafunzi watakaosomea masomo ya lugha ya Kiswahili kupata kipaumbele.
Lengo letu tunataka tupate wakalimani wengi zaidi, tunataka tupate watu wanaweza kuongea Kiingereza na Kiswahili kwa ufasaha, Kiswahili na Kifaransa kwa ufasaha, Kiswahili na Kichina kwa ufasaha, ili twende duniani huko, twende tukaeneze Kiswahili kama ambavyo ni wajibu wetu, na Tanzania hii hasa ndio kitovu cha Kiswahili.
Katika kuongeza tija ya mikopo hiyo kwa mwaka huu, serikali imetoa ufadhili wa ruzuku za fedha kwa wanafunzi wanaofaulu alama za juu kwa masomo ya sayansi.
Kwa hiyo bilioni 3 hiyo itakuwa ni scholarship kwa best performing students waliomaliza kidato cha sita juzi kwa mitihani waliofanya kupitia baraza la mitihani, waombe na kudahiliwa kufanya masomo shahada za sayansi, uhandisi na elimu tiba kwenye vyuo vikuu vyetu.
Na baada ya uzinduzi wa leo, nyaraka zote hizo zitapatikana kwenye mtandao kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini pia kuanzia leo na kuendelea tutaendesha program maalum. Hizi ni programu ambazo zinadhamiria kuwaelimisha wanafunzi na waombaji na kujibu baadhi ya changamoto wanazokuwa nazo.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe akatahadharisha wanafunzi kujiepusha na changamoto za kupata fedha zao kwa wakati za mikopo, huku RITA ikielezea namna ilivyojipanga kuhakiki vyeti vya kuzaliwa kwa wanafunzi watakaoomba mikopo.
Kama umeshasajiliwa kama mwanafunzi au umedahiliwa, ukishadahiliwa, kwanza fuatilia, jielimishe, jua taratibu kwanza hizi za kuomba mikopo zikoje, jielimishe vizuri sana.
Kwa wale ambao wanatuma maombi kupitia kwenye mtandao, ninatoa rai wafate utaratibu ambao umewekwa na waweze kutoa viambatishi ambavyo vinaonekana vizuri, ikiwa ni pamoja na majina yao, lakini na pia namba za vile vyeti ambavyo wanakuwa wanaomba.